Hello my besties, welcome back again to this channel. If you are new here or if it's your first time here, make sure you like this video, subscribe, leave a comment in the comment section below, and most important guys, make sure you turn on the notification bell so that anytime I get to upload any new video, YouTube will automatically notify you. If you are a returning subscriber, well, if you are a returning subscriber, thank you so much for always coming support my work. And if you're a new subscriber here, welcome and feel at home. Chukua kiti, keti chini, tupe tunywe chai pamoja jamani. So guys, Obinna and Dem wa Facebook watatuzungusha hadi ile time tutajua kumind our businesses. More so the haters who are just hanging around wakitafuta any misleading thing yenye wanaweza peana huku nje iharibia watu wawili. Guys, jana kuna kitu ilifanyika. Obinna akienda kuchukua kupika watoto wake pale from church, something happened. Are you ready? Haya, tuingie pale tujue ni nini ilifanyika. So guys, mnajua that Obinna ni yule mtu ako na ile roho poa. Hata fan akikutana na yeye ni fan hapa nje, atampea picha. Fan akirequest a video or even a photo, Obinna is ready. Hayuko that selfish. Ni mtu anajali mafans wake and all that. So kuna fan ambaye alimwona and akamwita Obinna, yo, uko aje? Niko poa, dadadada, you know mambo ya salama and all that. Yeah, the guy was like, Obinna, tunaweza piga picha? And Obinna was like, hata the guy hakuwa amemaliza video statement yake. Ati Obinna, tunaweza piga picha? Ah ah, kuja hii side tupige, come this side tupigie hapa. Oh, Obinna is such a nice guy. And then after that, the guy wakapiga picha and then he was like, yeah, mashemeji huko Shikendu. Sorry guys, nilikuwa nataka kutafuta hiyo jina. Mashemeji wana huko Shikendu. And then Obinna was like, yeah, tuko ndani, tuko ndani. And guys, let me tell you, si mnajua kuna video ambayo by the way nimeifanya hapo chini. Hii watu wanasema like, yeah, nilijua Dem wa Facebook na Obinna walikosana. Let me tell you guys, Dem wa Facebook had a very genuine reason as to why aliamua kufanya ile video. First of all, she was protecting her brand. So after that, now this is Obinna amepatana na this fan, wamepiga picha and the fan amemwambia, oh, shemeji, and ile reply amepeana ni kuonyesha that anapenda bibi. So Obinna si mjinga by the way. Akifanya hii kitu alikuwa anajua pia kuna watu ambao after Dem wa Facebook wamefanya ile video, kuna watu pia wameanza matrolls, wameanza kuongea vibaya about them, about Obinna or even Dem wa Facebook. So ye kufanya kusema ile kitu alikuwa anajua itakuwa like a stopper to some of the haters wenye walikuwa washaanza kuspread fake news or information sio kweli about them or about their breakup, vitu kama hizo. So after that guys, after Obinna amefanya hivyo, sasa watu wamerealize watu wako na kamchezo fulani wanachezea ka game cause ai, tukisikia huku na huyu mwingine hii side nyingine naye anarudisha. Ni kama like vile unaonanga like ukipika na kuni, if ushaipika na kuni, unaonanga moto ikichomeka then kuni zinabaki nje. Then wewe ukikuja unarudisha ndani ndo ziendelee kuwaka. Ni kama hivyo sasa Obinna Dem wa Facebook. Dem wa Facebook anawasha kule, Obinna naye ana make sure kila kitu huko ndani kinaendelea kupikika vizuri. So that's how wanafanya kazi zao. So watu wakidhani that hey, wame break up, oh. Obinna on the other side anafanya kitu, wanajipata pale. Remember guys, on 6th there is something for this guy. So watu wangu, tukate tickets and get ready. On date 7th, it's baby's birthday. Are you ready? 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 We know kuna vitu zina happen kwa mitandao, but anyway, hiyo mambo iko na DCI. Okay, iko police station, mambo zinaendelea huko, iko kotini ya. So hiyo haifai kutupea stress sana, but what we can do, tuombee Obinna.
And all shall be well. Yeah, namjua that Obinna anapenda Bebii. Wale walikuwa wanaanza kusema, "Oh, wali break up." No, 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 nilijua. No, no, no. Bebii hakumention, hata Obinna akimention au mabosses Bebii alimention, Obinna was not included there. So that tells you, hiyo ni kitu inafaa kukuambia ama kukuonyesha hao wawili they are unbreakable. So guys, tell me what you think down there in the comment section. Make sure you subscribe, like, share, turn on the notification bell for more videos. Guys, let's meet on our next video. Make sure you subscribe. May God bless you. Bye.